Hii ni Orange FM TV, mimi naitwa Ellison D Jackson. Karibu sana katika kipindi bomba na pendwa cha Extra Life. Leo tupo na mshikaji mmoja ambaye anaitwa Kyler Maynard. Huyu ni mshikaji ambaye of course ni mtu wa kwanza kupanda mlima Kilimanjaro huku akiwa hana viungo vyake kama mikono na miguu. Yaani namaanisha kwamba alikuwa ni mlemavu, hana mikono miwili wala miguu miwili, na alipanda mlima Kilimanjaro bila msaada wa viungo bandia. Just imagine. Kyler Maynard alizaliwa Machi 24 mwaka 1986. By the way, ingawa kwamba alizaliwa akiwa hana viungo hivyo viwili vya mikono lakini pia viungo viwili vya miguu, ni mshikaji ambaye ameanza harakati za kupiga pesa since day one toka amezaliwa. Kyler Maynard anajulikana sana hata Tanzania kupitia speeches zake ambazo ni zile inspiration speeches, I mean motivation speeches, inspiration speeches and that's all. Lakini pia Kyler Maynard aliamua kujihusisha na michezo kwanza katika soka ya ligi ya vijana ambapo alicheza mpira wa pua kwa Collins Hill National Eagles akiwa na umri wa miaka 11, just imagine. So toka yuko mdogo alianza kupambana kufanya vitu extra ambavyo watu pengine wanahisi kwamba kupitia ulemavu aliokuwepo nao Kyler Maynard hawezi kufanya kitu kama hiki hapo. So alishindana na katika shule ya upili, hatimaye akashinda mechi 36 katika mwaka wake wa upili wa shule ya upili. Maynard pia alianza mazoezi ya uzani na alitunukiwa jina la GNCAC World's Strongest Teen kwa kushikilia benchi marudio 23 ya pauni 240. So Kyler Maynard leo ndo tupo naye kwenye kipindi hichi bomba cha Extra Life kupitia Orange FM TV. Tafadhali usahau kubonyeza neno subscribe, like, ikibidi share ili uwe ni mwanafamilia, lakini pia upate hizi hapa kila siku kila itwapo leo. By the way, naomba leo nisizungumze sana, kuachia nafasi ya kuangalia moments jinsi ambavyo alipanda mlima Kilimanjaro Kyler Maynard. Usahau kwamba mjini Instagram pia tupo kama Orange FM TV. Kwa hiyo unaweza kwenda pale ukatufollow ili uwe ni familia ambayo ni ya haki ya poa sana, tufanye mambo makubwa sana. Unajua kitu kimoja ambacho nilikuwa nimesahau kuambia kuhusu Kyler Maynard, alipokuwa akihudhuria chuo kikuu cha Georgia, alianza kufanya kazi kama mzungumzaji katika ofisi ya spika ya Washington, akibobea katika hotuba za motisha. I mean, ndio maana mwanzo nilikwambia kabisa kwamba anajulikana hata sasa hivi kama ukimfuatilia mitandaoni kama mtu ambaye anazungumza zile motivation speeches. I mean zile hotuba za kuleta motisha na vitu kama hizo hapo. Pia aliangaziwa kwenye vipindi vya mazungumzo vikiwemo The Oprah, moja kati ya kipindi kikubwa sana pale nchini Marekani, Oprah Winfrey Show, na hichi kinajulikana sana hata Tanzania kwa sababu wamekuwepo wa Tanzania baadhi walikuwa wakihudhuria katika vipindi hivi hapo kama vya Oprah na vitu kama hizo hapo. So pia kipindi kingine ambacho kilimwangazia live huyu mshikaji au Kyler Maynard ni kipindi cha Larry King Live. Hii ni Orange FM TV.
Karibu Orange FM TV. Usisahau kubonyeza neno subscribe, like, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili kuwa mwanafamilia. Hii ni Orange FM TV. Dunia iko hapa.